Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Afya ya Mondi hofu ya tanda. Afya ya Mondi hofu ya tanda. Juzi kati hapa nilikuwa nataka kupa habari hii kuhusu afya ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Nimekuwa surprised kidogo baada ya kupitia pitia magazeti, nikakutana na hili gazeti la Amani pia limetoa taarifa hii kwamba afya ya Mondi hofu ya tanda. Hiyo hofu imetandeje? Leo kana mimi. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NSOZ. Sasa kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Waswahili wanasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ni mwendo wa tena na tena na tena na tena. Ebane, wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, ni pia udaku wote hapa ndo mahala pake. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu nguli wa muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ni CEO record label ya WCB Wasafi, not record label tu, hii siku hizi ni WCB Wasafi Company, so ni kampuni. Watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza ujamaa anapata wapi muda wa kutunga ngoma kali, muda wa kutungia hizo ngoma kali style, muda wa kufanya mazoezi ya kuperform kwenye shows, muda wa kujifunza kudance, muda wa kuendesha biashara zake na vitu kama hivyo. Watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza ujamaa muda wake anaupangeje hapo apate muda wa kutunga ngoma kali, muda huo huo hizo ngoma kali azitungie style, muda huo huo ajifunze kucheza na madensa wake, nazungumzia kina Mose Iyobo, Abajun, Tonsa, Dumi Utam na wengine. At the same time apate muda pia wa kuendesha biashara zake. Anazungumzia biashara ya karanga, sijui cheap perfumes, sijui Wasafi Media na biashara nyingine ambazo sisi hatuzifahamu. Cause kuna biashara nyingine sisi hatuzifahamu, ila hizo ni zile ambazo sisi tunazifahamu. So watu wengi tulikuwa tunawaza ujamaa anagawaje muda wake. Bana, in short ujamaa anakuwa bize isivyo kawaida, anakuwa bize isivyo kawaida. Just assume ana hela then anaendelea kuwa bize isivyokuwa kawaida. Kuna muda anaumwaga kutokana na ubize wake na vitu kama hivyo, akozi huwa anakosa muda wa kupumzika na kufanya mambo mengine, so huwa anaugua kabisa. Tatizo hilo limemkuta pia Diamond Platnumz siku ya tarehe 7 mwezi Juni na tarehe 8 wakati akiwa huko nchini Kenya, akiwa Nairobi nchini Kenya. Ameugua, amejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuugua kutokana na ubizi ambao kiukweli ulikuwa umepitiliza. Maybe ngoja nikujuze, siku ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2019 ilikuwa perform pale kwenye show iliyokuwa inajulikana kwa jina la A Youth Charity Festival, show ambayo ilibidi wakutanishe yeye kina Morgan Heritage, kina Yemi Alade, Naiboi na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka hapa Afrika Mashariki. Pia Somboy alikuwepo pamoja na Jose Chameleone. Tamasha hilo lilikuwa lifanyike pale kwenye uwanja wa Kasarani nchini Kenya, pale Nairobi. Kwa wale wenzangu ambao wameshawahi kufika nchini Kenya tutakuwa tunapajua Kasarani. Ni uwanja wa Kasarani. So Diamond Platnumz ilikuwa kiwashe pale na akaugua ghafla, so akashindwa kutokea kwenye show. Yeye pamoja na Yemi Alade waliugua ghafla na wakashindwa kabisa kutokea kwenye show. Na sababu kubwa ambayo ilimfanya Diamond Platnumz ajikute kwenye wakati mgumu baada ya kuugua ni ubizi ambao alikuwa nao. Kuanzia tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2019 alikuwa na maandalizi ya show yake ambayo ilikuwa inaenda kufanyika pale Kahama pamoja na Geita kama unakumbuka. So alikuwa na maandalizi hayo na tarehe 5 alifanya PA, kama unakumbuka alifanya na helicopter, alizunguka Geita pamoja na Kahama. So takriban siku kama 5 hivi mfululizo hakupata muda wa kupumzika. Na tarehe 6 akafanya show kubwa pale Kahama.
Ile ya One Man One Mic. Baada ya hapo tarehe 7 akaenda Geita pia kufanya show ya One Man One Mic. Hiyo ni tarehe 7. Tarehe 7 hiyo hiyo akaruka na ndege akapana mwewe mpaka nchini Kenya. Ilikuwa akafanya hiyo show ya tarehe 8. So tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8. Ebana, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 pia ilibidi akafanya show pale Kasarani nchini Kenya, na wasanii wengine ambao ilibidi atumbuize nao pale, akajikuta ameugua ghafla na kushindwa kutokea kwenye show. Raia waliofika kwenye show walichechamaa baada ya kutomuona Diamond Platnumz na wakaanza kuita jina la Simba wakimtaka Diamond Platnumz apande kwenye stage. So walianza kumtaka kwa lazima, sio kwa hiari tena, walianza kumtaka kwa lazima. Licha ya watu kutulizwa na kina Morgan Heritage baada ya kuambia watu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Yemi Alade wameugua ghafla, lakini watu hawakusikia, waliendelea kuita jina la Simba mpaka wamuone Diamond Platnumz, lakini mambo yakawa bado magumu. So Diamond alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kufuliza siku kadhaa bila kupumzika. And kibiolojia iko hivyo, ukifanya kazi sana bila kupata muda wa kupumzika, basi lazima uumwe, lazima ugue. Kibiolojia pia iko hivyo. Peter wa P Square pia kuna kipindi aliwahi kupost na kuandika "Guess I overworked myself this past week. Take care of yourself guys. Health is wealth." Kwamba nimeji overwork wiki hizi ambazo zimepita. Guys, naomba uchukue tahadhari, afya yako ni utajiri wako. So anatushauri kwamba tupate muda wa kupumzika baada ya kufanya kazi. Just assume Diamond muda huo huo apate muda wa kutunga nyimbo, apate muda wa kujifunza style, apate muda wa kuendesha biashara zake, apate muda wa kufanya na mapenzi. Ebana, so jamaa alipitia wakati mgumu baada ya kujikuta akiugua ghafla. That's why gazeti la Amani pia likatuambia afya ya Mondi hofu ya tanda. Lakini right now napenda kujuza au kupa habari njema kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye wakati mzuri, afya yake iko vizuri, anaendelea kuimarika japo taratibu kabisa. Yuko vizuri in short, hajaugua kihivyo, lakini kutokana na kujioverwork ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya augue ghafla. Na kushauri pia na wewe usipende kufanya kazi kupitiliza. Pata muda, pumzisha akili yako kama hivi, then uenjoy na habari tamu kabisa kama hivi kutoka kwa Middle Simba. Ebane, tuendelee kumwombea Diamond Platnumz afya yake irudi kama zamani. Pia nipende kuombea wewe hapo kama unaugua au una maradhi hapa na pale, afya yako irudi kama zamani. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam, pia jiji hilo limevamiwa na homa fulani hivi inaitwa homa ya dengu. Watu wengi sana wameugua hiyo homa. Kuna producer mmoja anaitwa Lufa, ni producer maarufu nchini Tanzania, pia naye anaugua au ameumwa homa ya dengu. Pia nipende kuchukua nafasi hii kumwombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kumrejeshea afya yake. Babu Tale pia meneja wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikumbwa na huo ugonjwa. So ni kisanga tena ni kisanga kwelikweli kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Una lipi la kusema juu ya hili? Just drop your comment hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa insioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinomanoma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?